Hii ni NiaMedia ikikuletea habari, taarifa na mambo mbalimbali. Kusikiliza na kupata taarifa mbalimbali kutoka nchini na nje ya nchi, yani duniani kote. Fuatilia kutoka NiaMedia. Ni mimi mtangazaji wako na msimulizi wako, naitwa Festo John Mchodo. Kwa karibu wiki nzima hapa tumekuwa tukifuatilia kwenye mitandao tofauti, na kila sehemu unaweza ukasikia kwamba kuna akaunti ya mtu maarufu ya YouTube au Instagram imeweza kuhakiwa, na labda ni msanii wa muziki, ni msanii wa kuigiza na watu wengine maarufu tofauti. Akaunti zao zimekuwa zikihakiwa katika nyakati tofauti. Sasa leo hii tutakwenda kumzungumzia mmoja wa watu hawa maarufu Tanzania ambaye naye akaunti yake ya YouTube imeweza kuhakiwa na wadukuzi au hackers kwa lugha nyingine. Mtu huyu si mwingine ni msanii ajulikanaye kwa jina la Dulla Makabila, ambaye inasemekana naye wiki hii akaunti yake ya YouTube iliweza kuhakiwa na hackers au wadukuzi na kuweza kuleta taharuki katika mifumo yake ya kazi zake za kimuziki. Anazungumza akiandika katika akaunti yake ya Instagram huku akionyesha masikitiko yake makubwa na ya wazi kabisa. Anasema kwamba yeye pamoja na watu wake wa karibu wanashindwa hata kupata access ya kuingia kwenye mfumo wao wa akaunti ya YouTube ambayo amekuwa akiitumia katika kazi zake za muziki. Hebu tuangalie ni nini hasa hasara za mtu kudukuliwa akaunti yake ya YouTube. Hasara za kudukuliwa akaunti ya YouTube ziko nyingi sana, hasa katika zama hizi ambazo mfumo huu wa kidijitali umekuwa ni mfumo wenye kuwezesha wasanii kupata kipato kutokana na juhudi zao katika kufanya kazi zao za kimuziki. Kwanza kabisa, msanii au mtu ambaye anatumia akaunti hizi anaweza kupoteza mapato yake ambayo yanakuwa yanaingia kwa kila video ambayo anaweza kuiupload katika akaunti yake ya YouTube. Lakini namba mbili, mtu huyu anaweza kupoteza masaa na subscribers ambao wanakuwa wanamfuatilia msanii huyo husika au mtu huyo maarufu ili kuweza kupata kazi husika anazoziweka yeye kwenye akaunti yake ya YouTube. Lakini namba tatu, mtu huyu anaweza akafanikisha kurejesha email yake, ila ndani ya siku 7 kama asipoweza kuirejesha, kuna uwezekano wa channel hiyo kuhamishwa kwenda kwenye akaunti nyingine. Vivyo hivyo ni kwa upande wa mfumo wa mapato ambao unajulikana kama system ya mapato iitwayo AdSense, inayoweza kuhama pia kutoka kwenye akaunti ya mtu huyo. Kuna hasara nyingi sana kwa mtu kuweza kudukuliwa. Ni vizuri kuwa makini na akaunti ambazo tunakuwa nazo, tunazozitumia kama kiofisi, ambazo zinaweza kutuletea mapato. Lakini pia ni vizuri sana kuweka tahadhari katika matumizi ya akaunti hizi. Ni nini kifanyike hasa zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba akaunti yako inakuwa salama? Endelea kufuatilia NiaMedia kwa habari na matukio na mambo mbalimbali katika nchi na nje ya nchi. Tuko kwa ajili ya kuweza kusaidia kupata taarifa hizi. Endelea kusubscribe, kushare na kucomment.